Right, morning guys. Kumekucha, tunaendelea na safari yetu bwana wasafiri. Sasa hivi tumetoka mji unaitwa Fort Jackson, Texas. Texas ni moja ya state kubwa sana kama ukiangalia kwenye ramani, Texas ni state moja unaweza kama unataka kuimaliza unaweza kuimaliza hata kwa siku 2 au siku 3, ni ndefu sana. Lakini leo nataka nionyeshe kitu kimoja ambacho natamani sana serikali zetu za Tanzania zingefanya kuhusiana na barabara zetu za kwenda mikoani. Barabara zetu za kwenda mikoani bwana, zimekuwa zinatengeneza ajali nyingi sana, watu wanakufa kila mwaka, kila mwezi. Ni kwa sababu barabara zipo kama ulimi. Barabara ni nyembamba, hapo kuna leni moja ya kwenda mbele na leni moja ya kurudi nyuma. Kwa hiyo mwisho wa siku inasababisha kuna high percentage ya accident, road accident, ajali za barabarani kutokea, kwa sababu inawezekana ikawa kuna hali ya hewa mbaya kidogo, kuna mvua kidogo, sijui kuna utelezi, barabara inateleza kwa sababu imeroa kwa mvua. Dereva amelewa kidogo, ni rahisi sana kugongana kwa sababu barabara ni nyembamba na leni zipo mbili ya kwenda mkoani. Lakini angalia hizi barabara za kutoka state moja kwenda state nyingine, zote across the entire US, kila state ukiwa unatoka state moja kwenda state nyingine, barabara zipo zimegawanywa katika pande mbili. Kuna barabara za kule za kurudi na kuna barabara hii ya kwenda. Hizi barabara hazikutani. Hapo kati umeona hapo kuna majani. Kwa hiyo mpaka mtu kama kalewa anarudi hivi nyuma, amelewa, cha kwanza ataenda kuingia hapo kwenye majani hayo majani. Kwa hiyo mpaka aje kukufuata wewe mkutane uso kwa uso, unakuwa na muda mwingi sana wa kuchukua reaction, kama kumkwepa, yani ni mara nyingi gari itastop hapo hapo kwenye haya majani hapo hapo. Umeona? Kwa hiyo inapunguza ajali. Ajali inaweza katokezea regardless, lakini inapunguza ajali kwa asilimia kubwa sana. Mimi naangalia sana habari za ajali kila siku Tanzania zinazotokezea, nchi zetu za Afrika zinazotokea, Kenya, Uganda, ni a lot. Umeona? Lakini ukiwa na barabara mbili tofauti, ya kwenda watu ambao labda mtasuguana, labda kama itokezea ajali, Mungu God forbid, ni watu ambao mnaenda sehemu moja, mnaenda mbele mbele wote. Umeona? Lakini kuna utofauti wa barabara mbili. Umeona, inasaidia sana. Haya bwana, leo tuongee tena, maana mimi nipo hapa kwa ajili ya kuwapa elimu watu ambao wanakuwa na vichwa vigumu. Kuna watu ambao wametufollow kwa muda mrefu, wanaelewa hii channel tunafanya nini, tunafanya mambo gani, tunaongeleaga vitu gani, lakini na kuna watu nahisi wanakuwa hawaijui channel inafanya nini, lakini wanadandia basi kwa mbele, alafu wanakomenti vitu vya ujinga. Lakini nitatumia hizo komenti zao kama kuwaelimisha watu. Kuwaelimisha watu ambao sometimes wanakuwa hawajawahi kutembea sehemu yoyote, hawajawahi kutoka nje ya nchi na kuona nchi zingine zinaendaje, zinaendeleshwaje, mambo kwa nini uchumi wao unaongezeka na unakuwa mara mbili mara tatu kila mwaka. Lakini nchi zetu za Kiafrika tunakuwa tunakwama pale pale. Lakini kuna watu hawajawahi kutembea, lakini wanashadidia sijui niite ujinga, maana sina lugha nyingine ya kuongea Kiswahili zaidi ya kusema hivyo. Umeona, mtu anashadidia kabisa, oh, unajigamba sijui na nini. Tukiongea kuhusiana na nchi zetu zibadilike za Kiafrika, sio kwamba kwa sababu tunaziponda sana au tunazipendi nchi zetu za Afrika au tunakuwa ni wazalendo sana na nchi za Ulaya na nini, ni kwa sababu tunaangalia, unajua ukiwa ndani ya nchi yale madudu unayaona, lakini kuna muda mwingine wa viongozi wetu na system imetujenga kwamba it's okay kutoomba mshahara uongezeke kwa walimu, it's okay kutoomba mshahara na benefits ziongezeke kwa wanajeshi, na hizi sekta zote ambazo za muhimu ambazo watu wanaweka maisha yao na muda wao katika nchi zetu, lakini hamna benefit yoyote anachopata. Lakini at the same time viongozi wetu wanatulisha sumu kutuambia, oh, nchi zetu ni maskini, tuvumilie, sijui uchumi unapanda kila siku, lakini chochote kinachopanda hamna kinachoongezeka katika mifuko ya watu. Sijui uchumi unapanda vipi. Umeona? At the same time nchi zetu za Kiafrika zinakuja Ulaya na zinachukua mikopo na misaada za billions of money dollars. You can imagine, billion of dollars. Tulikuwa tunaangalia research hapa natuambia Marekani peke yake imeisaidia Tanzania Tangu 2012 mpaka mwaka huu, msaada, sio mkopo, msaada, aid. Differentiate between loan and aid. Msaada unawezekana usilipe, na kuna asilimia kubwa msaada ni usilipe, ni msaada, ni kitu unasaidiwa, basi nenda chukua hii maskini wewe, nenda zako. Imesaidia Tanzania kwa ajili ya kusaidia masuala ya kudumisha afya na kutokomeza ukimwi kwa kusaidia Tanzania shilling, I mean USD, US dollar
2.8 billion per billion per year.
$2.8 million billion. Umeona? Annually. Nikisema annually maana yake kila mwaka. Kila mwaka inapokea bilioni 2.8 billion dollar. Sio Tanzania shilling, ni dollar.
5 trillion.
Yeah, that is like 5 trillion Tanzania shilling. Kwa hiyo tukiangalia hizi pesa, ukimwi wenyewe hauja, sidhani kama unaongezea unapungua au sijui nini, lakini Zanzibar, maana nataka niende kwa fact, maana kuna watu wanakuwa na comment ujinga, wanatuambia oh, wewe Mshana kwenye channel yako ongelee fursa, unaongea unajigamba na nini. Sio kujigamba, sio kila mtu lazima aje Ulaya. Kuna watu kama wanapata fursa kuja Ulaya njoo, lakini kuna watu tunatakiwa tuangalie mabadiliko, nchi zetu zinabadilika nini? Mabadiliko yanachukua, kinabadilika nini katika nchi zetu? Na hicho ndio kitu kinachotuuma sana. Vijana tunakuja Ulaya, tunafanya kazi Ulaya, ndani ya mwaka maisha yanabadilika kwa asilimia kubwa sana kuliko tulivyokuwa Tanzania. Na miaka inaenda miaka, mtu anahangaika na bahasha kila siku, amemaliza chuo, anamaliza master, bado hana connection ya kupata kazi eti. Zanzibar imepokea karibu kila mwaka imepokea msaada wa milioni euro milioni 373. Milioni 373 kwa ajili ya infrastructure, kudumisha miundombinu ya barabara. Kama watu washawahi kupata nafasi ya kwenda Zanzibar, wataniambia barabara za Zanzibar zipoje. Au kama kuna watu wanaangalia wapo Zanzibar, wanaishi Zanzibar, hebu tu comment hapo tuambie barabara za Zanzibar. Mimi nimeishi Zanzibar. Zanzibar barabara zake sijui za mwaka gani ule. Yaani Zanzibar barabara zake zilivyojengwa sijui kama miaka ya 90, miaka ya 80, sijajua. Siku hizi ndo kidogo kuna barabara pale za mjini downtown pale sijui darajani wameweza kuzidumisha pale na nini, lakini a lot of million of dollars kama misaada, sio mikopo. Maana kuna watu tunadanganywa na viongozi wetu na wanasiasa wetu kwamba oh, tunachukua mikopo. Hamna, sometimes ni mikopo, lakini kuna muda mwingine wanapewa misaada, pesa ambayo hurudishi. Tengeneza Tanzania nchi yako. Lakini nchi yetu sijui ile misaada inaenda kufanya nini. Lakini wote tunajua, tunakubaliana hapa kwa wakati mmoja kwamba tukisema bwana kuna watu wanasema oh, kazi ya jeshi Tanzania ni kazi ya kujitolea kama kazi ya upasta au kazi ya ushehe. Asikudanganye mtu, mtu ambaye anajitolea maisha yake, anajitolea muda wake, ana watoto anataka kula waende shule, ana mke, ana familia, ye mwenyewe anataka ajiboreshe kielimu, kiuchumi, alafu anaambia kazi ya jeshi ni kazi ya kujitolea. Of course kweli kuna some percentage ya kazi ya jeshi ni kwamba ni uzalendo, lakini pia tuangalie nchi kama nchi ina pesa ya kuwapa wanasiasa. Pesa ya mikopo tunachukua tunaenda kuwapa wanasiasa mapesa na mapesa, na bado wanatuibia, lakini unashindwa kuwalipa wanajeshi wako, unashindwa kuwalipa wanajeshi wakawa na benefit ya watoto wao wakaenda shule nzuri. Unashindwa, unakuwa na serikali. Marekani natamani watu wake wangeingia, kila mtu angeingia jeshini Marekani, kwa nchi ya Marekani, lakini nchi yetu mtu akitaka kuingia jeshini lazima awe na connection. Umeona? Alafu kuna mtu anakaa ana comment hapo anaanza kusema oh, Mshana unajibrag sijui na nini, sijui bora muangalie sijui mwenye channel hii, sitaki kuita watu majina. Muangalie mwenye channel hii, muangalie mwenye channel hii. Kama unaona bando lako linafaa kutoa bando la 1000 hilo unalipa kwa siku sijui kwa ngapi, bando la 500 la 1000, unaenda kumwangalia mtu ambaye anaonyesha tu wanawake, anaonyesha ana interview watu wanatumia viasi gani kuvaa. Nenda kama hiyo naona ni faida kwako, kwa sababu wabongo sisi akili zetu zilivyojaa tulishazoea kuangalia Diamond, Harmonize, Jack Wolper, sijui amefanya nini. Kwa hiyo tunaona bora tupoteze bando letu kuangalia umbea na vitu kama hivyo. Oh, sijui mtu ipo wapi, sijui anaonyesha watu wanavaa nguo za dola mia ngapi.
Mimi nipo hapa kukupa elimu na kukusaidia kuelewa maisha yanavyoendaje, uchumi wa Ulaya, uchumi wa Tanzania, wa Afrika na vitu kama hivyo. Unaona mimi najibrag. Haya bwana. Sasa sijui kwa nini upo kwenye channel yangu. Sijui kwa nini unakuja kwenye channel yangu kama unaona mimi channel yangu najibrag na sina cha maana cha kukufundisha au cha kukwambia. Alafu isitoshe wewe upo Nachingwea sijui wapi Nchilindi, upo ndani hujawahi hata kusafiri kuangalia. Sababu tunaongea, mimi naongea by experience. Ndani ya muda mdogo naona kabisa experience, sio maneno tu ambayo ya mdomo, maneno ambayo yanaendana na vitendo. Umeona? Kwa hiyo wewe, whether you like it or not, nchi zetu zinaturudisha nyuma sana kimaendeleo. Nchi zetu za Kiafrika zinaturudisha nyuma sana kimaendeleo. Unaweza ukakaa hapo ukabishana na mimi ukasema, oh, sisi tumetawaliwa na wakoloni ndio maana sijui na nini. Kwani tuna resources zote. Tuangalie mfano mmoja wa resource moja. Tanzanite. Tanzanite unaongozwa kwa kuibiwa na kuuzwa na nchi ya India. India haijawahi kutucolonize, haijawahi kututawala, lakini wao ndo wanaongoza kwa kuuza madini ya Tanzanite. Wanafuatia majirani zetu wa Kenya. Wa Kenya hajawahi kututawala. Wanatuibia, siwezi nikatumia lugha mbaya. Wanaongoza kwa kuuza. Sisi wa Tanzania wenyewe nchi yetu tunachelewa. Kipindi cha Magufuli angalau kidogo tulikuwa tumecontrol. Sasa hilo unaanza kuniambia hilo tatizo la nani? That sounds like you problem. Umeona? Hiyo ina kwangu mimi ni ishara ya kwamba ni tatizo la nchi yetu, sio tatizo kwa sababu tumekatawaliwa, sio Wajerumani walitutawala, sijui wazungu wanazidi kututawala mambo leo, utawala mambo, hamna kitu kama hicho, asikudanganye mtu. Tunapewa misaada na hawa wazungu ambao tunasema wao wanatawala mambo leo, lakini hiyo misaada, hiyo mabilioni ya dola yanaenda wapi? Mifuko ya wanasiasa, mifukoni na matumboni mwa wanasiasa. Hao hao wanabadilishwa kitengo hicho, wanapelekwa kitengo hichi, hafukuzwi kazi. Kuna vijana wapya wanataka kuingia kwenye serikali, wanataka kufanya mambo fulani, wanataka kuingia jeshini, milango imefungwa, wanazungusha zile zile familia zao ambazo tunajuana mule mule kwa ndani. Alafu wewe unakaa hapo na bando lako la 500 unaanza kusema oh, Marekani sijui hivi, sijui Marekani hivi. Marekani zaidi na zaidi itachokufanya inakupa misaada, alafu bado unaitukana, bado unatukana watu ambao wanataka kukuambia bwana, njia hii ndio njia sahihi ya kufuata. Umeona? Kwa hiyo sijui tuwasaidiaje. Kuna watu mnapenda mimi, kuna watu wanafuata channel yangu, watu wana akili zao timamu, watu wapo very very smart, wanajifunza, they are very open minded. Kuna watu wengi wapo very open minded kwa sababu tumejenga hii familia kwa muda mrefu, wanaelewa mimi Mshana naongea vitu gani. Umeona? Wanaelewa. Watu vijana ambao wana hali ya kujifunza na kutafuta na kutoka na kupambana, hawana akili zile ndendememe, sijui nizitaje, za kusema oh, Tanzania mimi mzalendo, nakaa Tanzania, nitakufia Tanzania hata kama ni maskini. Nani alikudanganya mambo hayo? Ni babu yako? Ni nani alikudanganya? Au ndo serikali inakwambia kukaa baki umaskini Tanzania ni uzalendo kuliko kutoka na kwenda kutafuta maisha South Africa, kutoka kwenda kutafuta maisha Rwanda, kutoka kwenda kutafuta maisha UK, kutoka kwenda kutafuta maisha kujikwamua kwenye umaskini, kujitoa katika hali mbaya za maisha. Hawa ambao wanapewa serikali ambayo inakudanganya hivyo kukaa hapo ndo uzalendo, inapokea mabilioni ya pesa kutoka UK, kutoka Ufaransa, kutoka Ulaya, kutoka US. Sometimes ni mikopo, lakini kuna muda mwingine ni pesa za misaada. Umeona? Lakini wao zile pesa wanazitumia kwenye fanya nini? Nyinyi wenyewe washahidi bwana, sitaki kuumiza akili yangu hapa na kuongea sana. Mnajua pesa zinaibiwa, kuna escrow, kuna escrow sijui na nini, haya watu wameiba mabilioni kila siku, naambiwa milioni 500 sijui zimepotea, bilioni 1 za Kitanzania zimepotea. Zinapotea zinaenda wapi? At the same time kuna watu wanashindwa kupata mishahara mizuri, walimu wanakula chaki. Alafu natuambia nchi yetu maskini. Hamna umaskini, mnadanganywa. Hamna umaskini Tanzania, hamna umaskini. Tunapewa mikopo, tunapewa misaada, tuna resources za kutosha. Hamna kitu kinachoitwa umaskini. Nchi ngapi zimetuzunguka hapo tungesema za umaskini? Kenya imepata uhuru sana sisi, sawa na matatizo yao nao, lakini wamepata uhuru sana sisi. Lakini angalia Kenya anavyokimbia. Angalia nchi kama Rwanda, nchi kidogo kabisa kinavyokimbia.
Sisi tumekaa Tanzania hatusomi articles, hatusomi dunia inavyoenda, uchumi unavyoenda, tupo tunashabikia tu, oh Nyerere, oh sijui nini, sisi wazalendo sana. I say tuna safari ndefu sana ya kwenda. Kwa ukiangalia nchi yetu yenyewe, uchumi wenyewe unakuwa kwa kiasi gani baada ya kupokea hii misaada yote tunayopewa kila mwaka, eh? Uchumi unaambiwa unakuwa kwa umetoka asilimia 4.6 kwenda asilimia 5.2. Hizo ni statistic nazokupa, maana sikwambii maneno yangu ya mdomoni, nakwambia hizo ni statistic. Umeona? Kwa hiyo ndio maana kulikuwa kuna issue ilikuwa inaongelewa na G8 communities, nchi za dunia ya kwanza, kwamba kuna uwezo wanataka kubaliane kwamba wasamee madeni ya nchi za dunia ya tatu, nchi za kimaskini ambazo wamekopa mikopo imekuwa mikubwa, wanataka wasamee, lakini wanachoangalia wakapoint sana Tanzania, wameipoint Tanzania kama nchi, ukiachana na nchi zote ambazo zimechukua mikopo, nchi Tanzania imechukua mikopo mingi, lakini ina maendeleo iliyofanya katika ile nchi almost nothing. Umeona, ukiangalia mishahara ya watu, sababu usiangalie tu maendeleo, labda wamenunua ndege na nini, mishahara ya watu inaongezeka, eh? Benefit za watu akifanya kazi hii, labda unesi, akifanya kazi ya udaktari, akifanya kazi hii, kuna pension yoyote anapata, eh? Hizo angalia, tuangalia umeme, watu asilimia ngapi ya umeme watu wanapata, umeme unapatikanaje? Na mikopo tangu tumepata uhuru tunachukua mikopo, umeme asilimia 40 tu ya nchi ndio watu wanapata umeme, asilimia 40, hata nusu ya asilimia haijafika ya watu wanaoishi Tanzania. Asilimia 40 ni watu wa Tanzania wanapata umeme. Umeme wenyewe wa mgao wa mateso, unafanya sasa hivi kazi umezimika, eh? Uchumi hauwezi kuendelea kwa namna hiyo, eh? Tukiangalia asilimia 90 ya watu wa Tanzania bado tunatumia mikaa na nini na kuni kupika. Mikaa na kuni asilimia 90. Ukifikiria asilimia 90 ni asilimia kubwa sana, karibu asilimia 10 peke yake ndio watu ambao wanatumia majiko ambayo ya kisasa na majiko ya umeme. Kwa hiyo uchumi wetu bado upo duni sana, na sio tusingizie bwana sisi ni maskini, nchi maskini au nchi tumechelewa kupata uhuru. Tumepata uhuru sasa hivi miaka karibu inaenda miaka 70 ya uhuru. Umeona? Na mikopo na misaada tunachochukua ni ya anonymous. Umeona? Ni misaada mikubwa sana. Misaada mikubwa sana. Kwa hiyo ukiangalia leo, nimeangalia habari asubuhi, wanaongelea ni kwamba Tanzania inasaidiwa na Marekani kujenga treni inaenda mpaka Mozambique na vitu kama hivyo. Umeona? Na Marekani imetoa misaada kwa sababu inashindana na China katika masuala ya kupata valuable resources kama madini, si ndivyo? Lakini Watanzania wanaanza kusema oh, watu wa Marekani, nchi ya Marekani inatusaidia kwa sababu wao wenyewe wanataka madini, sijui wanataka nini. Ukiangalia Marekani ni tajiri, wewe ni maskini, unataka misaada. Sawa sawa, unaenda kwa tajiri unamuomba mkopo, unafikiri atakupa bure? This is not a heaven kama kila kitu unapewa na Mungu bure. You have to do a business. It's just a business. Unakupa, unatoa, unapewa pesa, unatoa kitu in return. That's how it works. Lakini wanasiasa watakwambia oh, hivyo ndio tunavyoibiwa kwa sababu tunachukua pesa lakini wanachukua vitu resources zetu. That's how the world works. Umeona? Ukiangalia Saudi Arabia imeendelea. Saudi Arabia, kila mtu anataka aende Saudi Arabia kufanya kazi sasa hivi, uchumi umeendelea. Lakini angalia Saudi Arabia imetoa mafuta, imepewa nini? Pesa, dollars in return. Lakini walipokuwa wajanja Saudi Arabia wamechukua zile dola kutengenezea uchumi wao. Sasa hivi Saudi Arabia ni sawa sawa, unasema unaenda heaven kidogo au mbinguni, sijui peponi. Yani imetengenezwa mabarabara, ma miundombinu, manini, kwa sababu wamebadilishana, wamewapa Marekani mafuta ambao ni resource yao. Sisi wa Tanzania tunasema tukichukuliwa resource na nchi za Ulaya tunasema wanatuibia. Hamna kuibiwa, wanafanya business. Sema sasa nchi zetu, viongozi wetu, sijui hizo business wanafanya kwa usahihi au ndo wanafanya, mwisho wa siku tunakuwa tuna sign mikataba ambayo haeleweki. Maana kuna nchi ambazo zinafanya business na hawa western country lakini wanafanikiwa, Saudi Arabia, Dubai, nchi kama hizo. Wote wanafanya kazi na wanafanya biashara za kubadilishana resources Na Western country, lakini wao wanaendelea. Sisi wa Afrika tunabadilishana resources, tupo pale pale, hatuna maendeleo. Au viongozi wetu, tuangalie tatizo la ndani, viongozi wetu ndio wanatupiga. Mishahara inaongezeka kwa wanasiasa, wanakula vizuri na familia zao, wananenepa, wananenepa, kila siku wanaongezeka kuwa fat and fat and fat, wanaongezeka ku vitumbo, lakini ukiuliza mishahara ya wanajeshi, benefits za wanajeshi, pension za wanajeshi hamna. Mishahara ya walimu, benefits za walimu, pension za walimu, mishahara sijui hamna chochote. Kwa hiyo mwisho wa siku mtu atakaa hapo ataanza kucomment ujinga, sijui hata watu wanajua wanavyo comment, wanakuwa wanaongea tu, kwa sababu toka kwanza nje ya nchi, njoo utafute nje ya nchi, angalia maisha yanavyoenda nje ya nchi, alafu ndo kae uanze kucomment vitu ambavyo una angalau utakuwa unauelewa una comment nini. Umeona? Umeona? Lakini usikae hapo unaanza kucomment ujinga ambao hujawahi hata kusafiri, hujawahi kutoka hata nchi ya nje. Umeona? Hujawahi kusafiri kuangalia Marekani wanaendeshaje biashara zao, Ulaya wanaendeshaje biashara zao, kwa nini Mshana anaongea hivi? Kwa sababu sio kama anaongea, ni frustration zinakuwa zinatukumba kwamba tunaangalia, mbona hivi vitu vinawezekana? Mbona kama nchi zetu tunapokea mikopo mingi sana ambayo tunashindwa kufanya maendeleo? Eh? Nchi zingine zinapokea mikopo wanafanya maendeleo, sisi tupo pale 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 pale. Welcome to San Antonio, Texas. Hii ndio San Antonio, Texas. Umeona barabara za watu ambao wanajua kuwekeza kwenye miundombinu yao. Umeona? Sio shida, sio maskini, shida tu pesa zetu wanasiasa wanazila basi. Kama mishahara, kama misaada, kama kuuza madini, kama resources, mbuga za wanyama, kila kitu ambacho tunatakiwa tuwe nacho kutufanya tuwe matajiri tunavyo, lakini ndio hivyo. Waarabu wenzetu wana kitu kimoja tu, mafuta, lakini angalia wanavyofanya biashara na western countries kwa ajili ya mafuta wanavyotajirika. Lakini sisi tuna kila kitu, tuna mafuta, tuna gesi, tuna umeme, tuna mbuga za wanyama, sijui tuna nini, lakini mwisho wa siku uongozi wetu tu Afrika sisi unatukwamisha kusema kweli. Angalia hizi infrastructure San Antonio, Texas. Umeona hapa tujafika hata Houston. Houston ndo tunapoelekea, na Houston ni moja ya miji mikubwa sana hapa Texas. Houston na Dallas hatujafika. Lakini sisi mpango wetu njia tunayoenda tutaelekea Houston. Lakini hii San Antonio utaona, umeona watu walivyowekeza kwenye nchi zao. San Antonio. Angalia hizi barabara zilizokuwa zimetanuka, unajichanua yani mpaka uje upate ajali, unajichanua, unaendesha kwa raha zako, hamna kusema unaendesha unataka umkwaruze mtu hapo begani kwenye gari lake. Wewe endesha huku, mimi naendesha huku. Unaona space imejaa ya kutosha. Mimi nipo hapa kuwatembeza Marekani, kuwaonyesha mazingira, uchumi, watu wanavyotengeneza maisha yao, wanavyotengeneza uchumi wao. Sisi wa Afrika, wa Tanzania specific, tunakaa tu kwa kuangalia umbea, lakini kuja kukomenti watu ambao wanakwambia ukweli, kujana kubadilike, unaona kama watu hao wanajisifu wana nini. I don't know what I can do for you then. Umeona? I don't know what I can do for you. Umeona? Wow, look at that man. Umeona hizo barabara zinajengwa. Kuna watu walikuwa wanasema, oh, Marekani imejengwa na wa British. Hey. Ndio tunapofundishwa shule bwana, Marekani wa British waliiacha ikiwa na maendeleo. Hey. Wakati barabara umeona hizi zinajengwa kila siku, hizi bado hazijaisha. Angalia hizi barabara zilivyokuwa nyingi, bado watu wanajenga. Wamarekani wenyewe kwa pesa yao na pesa ya dola yao wanaolipa tax. Wamarekani wanalipa tax, akina mimi sasa hivi tunalipa tax, zinajengwa barabara hizo. Sio kama Marekani wamemaliza kujenga, wanajenga kila siku. Alafu kuna mtu mwalimu wa history wa Kiafrika anakuambia Marekani ilishajengwaga na British, kwa hiyo wao wanabaki tu, unaona hizi barabara zote zinajengwa. Kwa hiyo walibaki tu wakawa wanazitumia tu barabara na miundombinu, hawajajenga chochote. Utakuwa yani ni mjinga wa mwisho sana. Hizi Afrika kila kitu kipo broken. Elimu yetu sijui walimu wenyewe wanatufundishaga nini ase. Wanatuambia Marekani ilijengwa na British, wakati Marekani anaweka pesa yake ya dola hapo ya taxi. Na bado pesa nyingine ya taxi ambao watu wanalipa kodi wanakupa wewe nchi zetu za Kiafrika zijenge maendeleo kama mikopo au kama misaada, lakini Waafrika Sisi pesa ile tunaenda tunagawana, mjomba mjomba, mtoto wa shangazi, kitengo hichi, kitengo hichi, kitengo hichi. Maskini alikuwa maskini ataendelea kwa maskini, alikuwa tajiri anaendelea kutajirika. Maisha gani haya? Umeona? Alafu kuna mtu anakaa anasema, mimi bwana, mimi mzalendo bwana, naipenda nchi yangu, wakati ukiangalia bando la 1000 linamshinda. Umeona? Nchi yake kila siku ndo watu wanayowasikia milioni mia ngapi zimeibiwa. Wewe unaambiwa Tanzania kipato cha mtu wa kawaida, sizungumzie watu ambao wameendelea, kuna watu wapo vizuri wana hela sasa hivi Tanzania, najua kuna watu wana pesa, lakini watu angalia wale watu wa chini ambao wanaishi Mbagala, Tandale, sijui Buza, wapi, Tandika huko, watu kipato cha chini, anaingiza kipato cha chini average ni dola 2.5, sijui dola 2 ndio kipato cha mtu wa Mtanzania wa kawaida. Tangu tumepata uhuru miaka mingapi na tumechukua mikopo mabilioni mabilioni, kila siku wanaongeza mikopo tu, lakini uchumi wetu utakuwa lini? Hicho ndio kinachouma. Umeona? Wakati kuna nchi zingine zinaendelea chapo, lakini bado Watanzania bado pia tukiongea hivi, we bwana wewe, we bwana unajigamba, we bwana unaongea bragging sijui nini. Mimi sijui nikusaidiaje. Bwana, mimi naendelea na maisha yangu. Naendelea kupiga kazi, mara unaambiwa sio mzalendo, sawa sio mzalendo. Mimi naendelea kujikwamua kwenye umaskini na kuacha mzalendo na uzalendo wako. Wengine tunajitoa kwenye umaskini bwana. Endelea kuwa mzalendo, endelea kupambania kunyamaza kimya, kutoongea kwamba bwana nchi yetu tubadilishe mienendo, tufanye hivi tufanye hivi, maendeleo yaje. Na wanakuwa mzalendo kwa kukaa kimya, watu wanapiga hela tu. Wewe mtoto wa babu, sijui mtoto wa Juma, sijui mtoto wa Hamisi, hujulikani, utaendelea kuwa hivyo hivyo pale pale. Umeona? Kwa hiyo ndio nakwambia hiyo. Angalia hiyo jipo hapo, haina mlango aisee.
That's
Na hizi kawaida sana kuona Marekani, kuona jeep hizi hazina mlango, jamaa ana enjoy maisha, anaendesha, mlango hamna hapo. Umeona? Na askari hamsumbui, yani hiyo ni kisheria kawaida kuwa na jeep ya namna hii. Jamaa demo sijui kuna bwana wake hapo ametulia, mlango hamna. Oh, wow. Wow bwana, karibuni ndo Marekani.
In half a mile, take exit 569C toward Santa Rosa Street, downtown. Take exit 569C, then merge onto North Laredo Street.
Texas, they say everything is big in Texas. Mabarabara makubwa Texas, kila kitu ni kikubwa hapa Texas. Nakwambia everything is big in Texas. Majumba, manini. Hii San Antonio. Hatujaingia Dallas, hatujafika Houston. Hii just in San Antonio.
Use the left lane to continue on North Santa Rosa Street, then turn left onto West Quincy Street, San Saba Street.
Hizi barabara kama hutumii Google Map hizo nakupoteza kabisa kabisa. Maana hapa kila kitu ni Google Map. Barabara hizi sio kusema ati najua safari ya kutoka Makumbusho kwenda wapi, sijui kwenda Tegeta.
At the light, turn left onto West Quincy Street, San Saba Street.
Najua safari, hizi barabara zipo nyingi sana, lazima utumie Google Map. Unaona?
More the Italian Society.
In 800 feet, slight right toward North Flores Street.
When they say everything is big in Texas, they mean it. Angalia hili daraja. I say hii daraja ni refu, ni kubwa. Hapo gari tena halijaisha, linatengenezwa, inaonekana jipya, si umeona?
It's scary.
Unaona pale? Halijaisha hili. Wow. Inaenda mpaka kule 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 kuonyesha linapoelekea, linaelekea huko. Na huku linaendelea
Look, see, they're building it.
kujengwa, yani bado halijaisha, umeona? Ni daraja refu sana sasa. Wow. Hiyo yote kwa ajili ya kupunguza foleni za magari. Hii nchi ina magari mengi mengi mengi. Wakazi wake karibu ni milioni 400 nchi nzima. Sizungumzii Texas, maana hii ni Texas peke yake. San Antonio tunaondoka tunaenda Houston. Lakini nchi ni nchi ambayo inaongoza kwa watu wake kumiliki magari katika umri mdogo. Kwa hiyo watu wengi wana magari, kwa hiyo lazima barabara ziwe na miundombinu mizuri. Alright. Welcome to Texas.